Bwana, ni weekend ya pili ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Mwezi wa 8 umekuwa na mambo mengi sana hasa kwa ulimwengu wa entertainment. Tunaona jana jijini Dodoma Harmonize pia ameweza kutema nyongo baada ya kuanika kila kitu ambacho kilitokea ambacho kilipelekea kuvunja mahusiano yake na ex-girlfriend wake Jacqueline Wolper. Karibu sana kwenye E-Trend, mimi naitwa Ricky Kisalala San. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel ya Rick Media ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata info zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Na leo kwenye E-Trending na story ambayo inamhusu star wa muziki wa R&B nchini Tanzania Ben Pol, ambaye kidogo kama vile alikuwa ameweka pembeni muziki na akafocus sana kwenye masuala mazima mahusiano, na sasa hivi inasemekana kwamba Ben Pol na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Anerlisa hawako poa na wameachana. Ni skendo ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na kama ambavyo Waswahili walisema kwamba lisemwalo lipo na kama lipo basi laja. So pengine kuna tatizo kidogo limetokea kwa Ben Pol baada ya leo ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, Ben Pol kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kwa sasa ana take break kidogo na kujizingatia yeye zaidi kuliko kuzingatia watu wengine, na kama ulikuwa una shida au unamhitaji basi anasema sorry, hutoweza kunipata kwa sasa. Design kama vile Ben Pol amefuata mfano wa Davido ambaye yeye toka Juni 3 hajaweza kupost chochote, na yeye aliandika kwamba anataka ku take care about himself, sio tena watu wengine. Amekuwa akitumia muda mwingi sana kwa ajili ya watu na sasa hivi ameamua kupumzika, adili na mambo yake. Mitandao ya kijamii ameiweka pembeni. So na Ben Pol naye design kama vile anafuata njia zile zile za Davido ambaye yeye toka Juni 3 hajaweza kuposti chochote kile kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ben Pol ameandika ujumbe huu hapa ambao kiukweli kabisa unafanya watu kidogo waweze kupigia mstari, pengine labda ni kweli yeye na mpenzi wake hawako poa kiasi cha kwamba kimepelekea yeye kuamua kutake break na kuanza kudeal, kutengeneza upya tena maisha yake kama Ben Pol ambaye yupo single. Sasa Ben Pol ameandika ujumbe huu hapa. I think it's time to take care of myself and put myself first. If you are trying to reach me at this time, I'm sorry. I will contact you. I needed some cleansing to do. Akaweka emoji ya kushukuru na kopa, God bless. So huu ndio ujumbe wa Ben Pol kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwa anamaanisha kwamba kwa sasa anahitaji muda kidogo wa kujijali yeye mwenyewe na kujizingatia zaidi. Kama ulikuwa unajaribu kumtafuta kwa sasa, anasema I'm sorry, samahani sana, hutoweza kumpata. Umeona? Ana mambo mengi sasa hivi ya kufanya kuhusiana na yeye mwenyewe, so hawezi kupata muda tena kudeal na watu wengine. Huu ndio ujumbe ambao ameandika Ben Pol kupitia ukurasa wake wa Instagram baada tu ya siku chache kupita watu tetesi kuanza kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye na mpenzi wake Anerlisa hawako poa, wameachana, na hata kama ukipitia kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii basi utagundua kwamba Ben Pol amemblock mpenzi wake huyo na mpenzi wake pia akamblock Ben Pol. So pengine Ben Pol sasa hivi yupo katika kipindi cha stress, kile stress za mahusiano, kiasi cha kwamba sasa anahitaji muda kidogo kupumzika. Na wengine wanakuambia kwamba bora Ben Pol arudi kuwa single tu, kwa sababu design kama vile mahusiano alimteka sana kiasi cha kwamba akasahau hata swala la muziki ambalo Watanzania wengi wamemjua kupitia muziki wake. Wewe unadhani huu utaratibu wa watu maarufu ku take break kidogo na kukaa mbali na mashabiki wao ni mzuri, au ni kama vile wanakuwa wanawaacha mashabiki wao wapo na tapatapa, kwa sababu mara nyingi hawaweki wazi sababu kuu ambayo inafanya wao wapumzike? Na tambua unakuta wana wafuasi wengi ambao wanawafuatilia lifestyle na wao kama role model. So mtu anapo take break bila kuweka wazi ni kitu gani? What if na mashabiki nao take break kuwashabikia inakuwaje? You can drop your comment, lakini pia tu nikukumbushe usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia bila kuwasahau wadhamini wangu Lifeline_TZ ambao ni wauzaji wa laptops, computers aina zote, wanapatikana Kariakoo pale. Instagram wanapatikana kama Lifeline_TZ, bila kusahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Camon 15. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, behind the camera anaitwa Jerry Gerard.